Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Wakazi leo mmezungumza na waziri na mmekubaliana kwamba mwende mkajadili ili kuangalia hicho kipengele cha tozo cha milioni 5. Kwanza kwa kutoka kikao kimeanza, mazungumzo yenu mnaonaje kwa sababu kwa wasanii wengine?
Imeenda vizuri. Actually hatuongelei tu kipengele cha tozo, bali amesema vipengele baadhi ambavyo tunahisi kama vina utata tuvipitie, alafu tuweze kama na mapendekezo ambao kama tukikubaliana sisi wasanii pamoja na BASATA, yeye ndo atavifanyia amendments au atavibadilisha. So far is so good. Ujue swala kama tu mkiweza kukaa chini kujadili ni hatua kubwa sana, sababu walisema kama vile sisi tulishirikishwa wakati hatushirikishwa, so at least yeye waziri kuona kwamba kulikuwa kuna utata unaendelea kwa mitandao ya kijamii, which actually is a good thing. Watu wengi wanaonaga tunavyokuwa tunapaza sauti kwenye mitandao ya kijamii kama tunapiga tu mbuzi gitaa. Actually viongozi wetu wanafuatilia na kusikiliza, na nadhani concern ambazo raia wamezionyesha na sisi wasanii baadhi tulikuwa tunazionyesha kumempelekea waziri kuweza kuita kikao ambao ameita watu wa TUMA, COSOTA, BASATA na wizara wote tukae chini kwa pamoja. So hiyo ni hatua kubwa. Hopefully na vivyo tumepata fursa ya kumjulisha waziri kwamba kuna mambo mengine ambayo maybe hayahusiani na kanuni, lakini ni ya umuhimu na ni ya kipaumbele kwa msanii kulingana na hili. Kwa sababu ukiangalia hata hiyo milioni 5 sio kwamba inatoka mfukoni kwa msanii. Tunachosema ni kwamba mazingira yanakuwa sio rafiki kwa upande wa makampuni ambayo yanafanya kazi na wasanii. Kwa hiyo itafutwe mwafaka wa kuweza kutengeneza dynamics ambazo zina make sense zaidi, lakini ilikuwa imgusi msanii moja kwa moja. Lakini it's better kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanamsababisha msanii anaweza kuongezeka kipato chake na kupata haki yake vizuri, itamsababisha hata tuzo zingekuwa kubwa kiasi gani kwenye zile alizotushia sisi za kulipa vibali vya BASATA isingekuwa tatizo. Hali yetu ya kiuchumi kidogo mbaya, ndio maana tunakuwa tunalalamika vitu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha watu ambao wanaotupa hicho kidogo tunachokipata kipungue zaidi au wasifanye kazi na sisi. Kwa hiyo ni tumepata fursa ya kumjulisha sasa mambo mengine, mambo ya bima ya afya, unaona tumemjulisha waziri kuhakikisha mambo ya copyright, unaona watu wanavyohangaika na makampuni, ma middlemen wanavyodili nao. Kwa hiyo tumemjulisha mambo mengi sana ambayo wasanii kiukweli yanatupa sana matatizo, na hopefully kama nawe ikipatiwa uvumbuzi au utatuzi tutakuwa katika nafasi nzuri.
Okay, wito wako ni upi kama kiongozi ikiwa kuna swala ada ya kujiandikisha imepunguzwa sasa 20,000 kwa mwaka na kuna wasanii wengi hawajasajiliwa BASATA, kwa unawaambiaje ili iwe rahisi wao kuweza kusaidiwa pindi matatizo na swala la mikataba linapotokea?
Of course hata wakati ada ipo juu watu walikuwa wanatakiwa bado wajiunge, lakini nao imepungua na imeonyesha visingizio bidi vipungue. Lakini swala ni kwamba aliishia hapo. Unaweza ukapunguza hela kama mtu hana hela kabisa, haijalishi kwamba ni kwamba eti aje kujiandikisha, kwa sababu kama utaonyesha umuhimu wako we yeye, yani wako kwake, bado inakuwa ngumu mtu kujiandikisha kwa ka 20,000 yako kwa kadogo aliko nako, bora hata anunue msosi. Sasa it's like inabidi BASATA sasa waoneshe wao wanampigania vipi msanii na kumuongezea nafasi yeye katika kiuchumi na sanaa yake, ili mtu aone kwamba bana mimi nikiwa chini ya BASATA vitu vitaenda sawa. Kwa sababu sasa hivi tu kuna watu wengi wakubwa wana mafanikio makubwa na hawajawahi kuwa BASATA. Na hata waziri amesema jamani, BASATA onesheni sasa kitu gani kitawavutia. Ni changamoto kumvutia mtu kuja kujiunga, kwa sababu kuna mifuko hapa ya ustawi wa makundi ya sanaa ambayo ilikuwa unalipa tozo ni shilingi 1000 tu, lakini bado zimeshindikana. Yaani mifuko ya hifadhi ya sanaa, watu walikuwa wanatozwa shilingi 1000 na bado mtu anashindwa kuleta 1000 kwa sababu haoni umuhimu wa kile kitu ambacho unamwambia afanye. Kwa hiyo wao inabidi waonyeshe umuhimu. Je, mtu ukijiunga BASATA utatetewa kwa kipi? Unaona, si kwamba mimi najiunga BASATA afu BASATA unaishia tu kufungia wimbo wangu. Inabidi unionyeshe kwamba okay, maybe nikiwa chini ya BASATA nitapata punguzo la bima. Unaona, nikiwa chini ya BASATA nitapata mialiko ya nje. Wakitokea watu makampuni yanakuja kufanya kazi, wasanii wale wako chini ya BASATA labda ndio watakaopewa kipaumbele kupata opportunities za biashara. Vitu kama hivyo ndio vitampa, ndio incentives ambazo zitamsababisha mtu aone kuna umuhimu wa kuwa chini ya BASATA. Lakini tu ile ya kiupolisi polisi tu ile ya kwamba unoko noko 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 inaweza make sense.
Okay, tumalize na ile la mwisho. Swala kwa kanuni hizi baada ya kupita na zote zikawa ziko sawa, unaona BASATA wataacha kulalamikiwa na ile wasanii?
Swala katika kanuni hizi mpya zimepitishwa kwamba nyimbo zitakuwa zina ranking, kuna jedwali la ranking kwamba nyimbo gani zitakuwa zinaonyeshwa muda fulani hadi muda fulani, zipi hazitakiwi kuonyeshwa hadharani. Hivi vitu tumeviongea sana hata kwenye mitandao ya kijamii. Hicho ni kitu bora. Sasa kitu kimoja ambacho kimeelezewa hapo ni kwamba katika kanuni mpya ni kwamba lazima wimbo upitishwe kwenye zile grading ili tuweze kwenda forward kujua nyimbo gani Kwenye media, lakini napo hapo inabidi tuvizingatie hivyo vipengele kwa sababu sio rahisi kuchukua nyimbo za nchi nzima kwenda kuzipeleka BASATA afu ndo nyimbo zianze kuzunguka kwenye redio, kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Maybe wanaweza waka enforce hiyo sheria kupitia music departments za media na vitu kama hivyo. Kwa kuna hiyo vipengele inabidi tuvipitie. Kulalamikiwa kwa BASATA kutokana na utendaji wao going forward. Hizi kanuni tu ni kanuni, na kama hivyo unaona kanuni za hizi kwa za malalamiko. Tunaweza tukazibadilisha kanuni and then baada ya kubadilisha kanuni tutaangalia sasa, okay, going forward watakuwa wanatenda kazi katika level gani, kwa sababu kanuni ni kitu kimoja. Hata zamani kanuni zilikuwepo, lakini sasa watakavyokuwa wanatenda kazi na manufaa ambayo msanii atayapata kutokana na hapo ndio itakayosababisha kusiwe na malalamiko tena kwenye swala la Baraza la Sanaa la Taifa.
Nikushukuru sana.